Angazia taarifa nyingine kutoka kaunti ya Kitui ni kwamba wananchi wa eneo la Musenge Mutha, kaunti ya Kitui, wanaendelea kushinikiza serikali na maafisa wa usalama kuimarisha usalama kutokana na uvamizi wa mara kwa mara na wafugaji wa ngamia waliowafurusha makwao. Mbunge wa Kitui Kusini Rachel Kaki Nyamai akimlaumu OCS wa kituo cha polisi cha Mutha kwa kulegea katika majukumu yake huku wananchi wakiendelea kupata taabu. Ameshinikiza kuwa ni lazima wananchi warejee makwao na kupewa ulinzi unaofaa. Matamshi hayo yaliungwa mkono na mwakilishi wadi wa eneo hilo. Mbunge wa Kitui Kusini Dr. Rachel Nyamai ametoa muda wa saa 24 kwa OCS wa kituo cha polisi cha Mutha kuhakikisha kuwa familia 14 zilizofurushwa na wafugaji wa ngamia miezi 2 iliyopita zinarudi makwao.
Wakikosa juu shida ile kubwa yenye tuko nayo ni OCS yule yako pale Mutha. That is the biggest camel herder. Ako pale. Kama hawa wananchi wa familia 14, tuko na polisi, tuko na OCS, tuko na bunduki, na mtu hawezi toka hapa aende kwake pale, iko shida. Kwa hivyo OCS atoke kwa ofisi, akuje hapa achukue askari wake wale wako hapa, achukue NPR, hawa watu, kila mtu aingie kwa nyumba yake. Because something is not working. These people are not doing patrols. Ngamia ziko hapa. Na hao watakukwambia ngamia iko hapa.
Mbunge huyo alionyesha masikitiko yake kwamba familia hizo hazijarejea makwao kwa kuogopa usalama wao licha ya kuwepo na polisi na askari wa akiba waliopatiwa silaha na serikali kwa ajili ya kuwalinda wananchi, akimtuhumu kwa kupuuza majukumu yake huku changamoto za kiusalama zikiendelea kushamiri katika eneo hilo.
Tuko na polisi ambao wanalala hapa Musenge. Kuna mtu hafanyi kazi yake. Hapa kuna polisi ambao wanalala hapa Musenge kila wakati, iko polisi wawili wako na bunduki. Nataka kuuliza swali, hao watu hawana capacity ya kuenda kwa nyumbani kwa huyu, kila mtu aende kwake na kila mtu alale kwake? What is not happening? What is not happening? Inamaanisha kuna mtu ameambiwa ahakikishe hawa wasirudi kwao. So DCC, let us be real. Hakuna haja ya kublame president akiwa Nairobi. President ametoa bunduki, president ametoa askari, president ametoa NPR, wako hapa, wako na bunduki na wafukuzi hao wakora ambao wako hapa. That is the problem.
Aidha, mwakilishi wadi wa eneo hilo na wananchi kwa ujumla wameelezea ghadhabu yao kwa tabu walizopitia, ujumbe wao kwa rais ukiwa ni hakuna haja ya kuandaa mashujaa kaunti ya Kitui ikiwa hakuna usaidizi wa kiusalama wanapata.
Bwana DCC, hata tukikuwa na mikutano 125, jukumu la kwanza la serikali ni kupea wananchi security, kuchunga wananchi na kuchunga mali yao. Serikali yetu ambayo inaongozwa sub county chair ambayo tuko naye hapa imetuangusha kwa sababu hao wananchi wanalala kwa kichaka. Pitishe hiyo habari kwa rais wetu Ruto na umwambie ya kwamba sisi hatutaki mashujaa kama watu wa Musenge bado wanaendelea kulala kwa vichaka. Hakuna haja ya mashujaa.
Mama, angalia haya maneno yako ni majaji, yangu ni yako, na vile tunategemea wewe.
Shinikizo hili la kurejeshea wananchi wa Mutha amani limekuwepo kwa muda sasa, japo usalama umezidi kudorora.